Kwa sasa hivi tuko idadi ya watu 2002 juu, yani 22,000, na ndio wakimbizi ambamo tumo ndani ya kambi hili, na magumu ambayo tunaipita ndani mwayo ni mengi zaidi. Mnatambua ya kwamba kuna wale ambao wamekuja mbele kabla hii tatizo ya M23 itokee, na kipindi ambapo tatizo ya M23 ilipotokea ndani ya Kivu yetu, ndipo pale watu walipokuja sasa wengi ya zaidi, na hapo imesababisha namna ya upokeaji ya chakula ikateremka, na hivi kwa kweli chakula ni ndogo na watu wanatatizwa kwa sababu kuna wazazi, kuna watoto wadogo, kuna wazee, kuna walemavu. Ile ni tatizo kubwa. Na pia kuhusu shule, ndiyo shule zipo ambapo inasema ni cohesion sociale pamoja Wakongomani na Warundi ambao ni mchanganyiko, wanasoma kwa pamoja, lakini masalle de classe ndiyo ndogo zaidi. Pia na mapupitre ndani ya masalle iko ndogo. Tungeliomba msaada kwa communauté internationale ya kwamba iweze kutusaidia na kuweza kutukumbuka, pia na kuweza kuomba wale ambao ni viongozi wa ndani ya nchi yetu, ijapokuwa sisi tumekimbia, sio wote ndio ambao wamekimbia. Tunaomba waweze kutizamia mbele, watusikilie huruma, waturehemu, kwa sababu nchini ambako tulipo ugenini si kwetu, hapana, bali sisi ni wageni ambapo tulipo ndani ya nchi ya Burundi. Tunaomba msaada communauté internationale waweze kuitizamia nchi yetu ya Kongo ili amani iweze kurejea. Wale ambao walikuwa kama vile wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa makampuni ya watu fulani waweze kurejea tena manyumbani kwao na waweze kutumika jinsi ipasavyo. Ile ilikuwa kama vile ombi. Na ndani ya site yetu hii ya Musenyi tuna ingine tatizo kubwa ni ya ambulance. Tuna ambulance moja ambayo inapeleka wagonjwa kwenye hospitali kubwa, na ile ambulance kipindi ambapo inapotoka hivyo unakutanisha panaweza kuwa cas d'urgence ya kusema wanaweza transférer mgonjwa kwenye hospitali kubwa, na unakiwa chukuta ya kwamba hakuna namna, na ile inasababisha maafa. Ila tunashukuru serikali ya Burundi kwa kuweza kutupatia hifadhi na kutupatia ile ambayo wao wanaweza. Tunashukuru shirika la Umoja wa Mataifa kwa sababu wanapiga na kugonga milango hapa na pale kwa sababu ya kuweza kupata chakula ya kuja kutulisha sisi, na tunashukuru mashirika yoyote ile ambayo inagonga milango huku na kule, ili sisi ambako tuko kama vile wakimbizi ndani ya nchi ya Burundi tuweze kuishi. Shukrani kubwa, ila malalamiko yetu ni kusema wale ambao wanahusika kwa amani ulimwengu mzima waweze kutuangalia na sisi Wakongomani, ili nasi amani iweze kurejea ndani ya nchi yetu.
Sankofa TV.
Ni yangu.
Ni yako.
Ni yetu.